Je, Mpunguti tuna tatizo gani? Sababu kama inaweza ikatokea kinapita gari la serikali, hilo gari ni mali yenu wenyewe, kwa sababu gari analoendesha mkuu wa wilaya, afisa usalama wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya, hayo magari ni ya Matei au ni ya kwenu? Ni ya kwenu, au sio? Je, unafurahi kuona mtu analiharibu? Na akiliharibu hiyo huduma utaipata wapi? Ndio nachosema mjaribu kuifikiria pia nanyi wenyewe. Huduma mtaipata wapi ya serikali? Serikali imetoa hela kununua magari kwa gharama kubwa, yaje yasaidie Kyela, yako hapo. Wajinga kwa akili zao za kutokufikiri wanaona waharibu hayo magari. Jamani, tunafikiri vizuri au sio vizuri? Je, tumechukua hatua gani kwa wale waliofanya hayo? Ndugu zangu, naomba niwaambieni, jeshi la polisi kazi yetu ni moja, kusimamia sheria, lakini kukamata wale wanaovunja sheria, kukamata wahalifu, kupepeleleza makesi, lakini kuhakikisha usalama wa raia na mali zake, au sio? Sasa tukiona magari yanavunjwa tukae kimya? Sasa na mwanakijiji wa kawaida wa Kipunguti akiona magari yake ya serikali ambayo ni sehemu yake na ni kodi yake ametoa yanaharibiwa, naye akae kimya? Afanye nini sasa? Atoe taarifa na ikiwezekana mkamate yule anayeharibu, au sio? Sasa nawasihi, hata kama una tatizo lingine unaloona unalo, usiharibu mali ya serikali, usiharibu mali ya umma. Fuateni taratibu, mna viongozi wenu. Ndugu zangu Mpunguti, tunaelewana eh?
Nimekuja hapa Mpunguti nikiwa najiamini sana kwamba nakwenda kata ya Makwale kuwasalimia wanampunguti na kuwapa elimu kuhusu mambo walioyafanya. Nilipokea taarifa mkuu wangu wa wilaya na baadhi ya maafisa wangu katika wilaya ya Kyela, magari yao yamepigwa mawe, na nisingetetea jambo lolote lingetokea la upande wa wananchi wa Mpunguti kama wangeuawa. Narudia, nisingetetea kwa sababu unapomvamia mwenye bunduki lipo unalolitafuta. Haiwezekani kama bunduki ile ameshika pale askari, unakwenda pale kumtaka kumvamia askari alafu akuchekee. Wanampunguti hatujaumbwa hivyo hata kidogo. Na haya nayo yaongea ndiyo ukweli wenyewe. Watu wanamiliki silaha kujilinda dhidi ya nani? Dhidi ya mhalifu. Mhalifu ni nani? Anayepiga magari. Mmenielewa ndugu zanguni? Kwa hiyo nilimwambia RPC, peleka kikosi kazi Mpunguti. Walikuja askari 100, nikakaa nikaona hawatoshi, nikasema ongeza wengine hata 200, na nikatangaza mkong'oto ukatandikwe usiku kucha kama watataja waliokupiga magari. Narudia, nilitangaza mimi mwenyewe kwamba mkong'oto ukapite 24 hours, masaa 24, kama hawatataja nani aliyepiga magari. Mpunguti hoye! Yule mama mkuu wa wilaya, mama wa watu hana hatia, hana shari, anakuja tu kwa ajili ya kuwaelekeza watu, hajaua mtu. Wenzetu wachache wanashika mawe, wanawapiga wenzetu wakiwa hawana hatia. Ile ni haki, sio haki? Nendeni mkawe mabalozi wazuri wa kutunza amani ya taifa letu. Mnaweza mkaingia kwenye dhambi mkaanza kuchoma mpaka barabara za lami hizi ambazo zimejengwa kwa mabilioni ya pesa. Leo mnazungumzia vituo vya afya ambavyo mtu akiugua anatibiwa pale. Kesho tutasikia mmechoma, mmepiga vioo vya hospitali. Je, hiki ni kijiji kinachotakiwa kivumilike au la? Kwa hiyo naomba niwaambie hivi, wale walioko ndani na wale ambao wamepatikana na hayo mashtaka watajibu kwa mujibu wa sheria. Mliosamehewa ni nyinyi ambao mko hapa.
Lakini wale wanaokwenda kule kuitikia kule mahakamani, sheria ifuate mkondo wake. Na kama watahitajika kufungwa maisha, wafungwe maisha. Na kama watahitajika hata kama watahukumiwa kunyongwa, na ikawe hivyo. Narudia hapa Mpunguti, na ikawe hivyo. Nasema haya kutoka moyoni. Kitendo mlichokifanya ni cha kiuaji. Majibu ya muuaji ni upanga. Ila nitakachokifanya nitalinda amani kwenye kijiji cha Mpunguti. Na nyinyi mlioko hapa Mpunguti msifanye fujo tena. Lakini wale walionaswa huko na wakaendelee kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria zetu. Misamaha wataitoa majaji, sio mkuu wa mkoa, kwenye ishu iliyoko mahakamani. Mmenielewa na Mpunguti? Mmenielewa? Kama haikukuuma mkuu wangu wa wilaya alipopigwa mawe na gari lake, kama haikukuuma ile, ikuume mwenzetu akiwa amekwenda jela.